Yako. Vunja kila madhabahu sasa. Nataka ukanyage. Kuna mambo waliosema, kuna mipango waliopanga mwaka huu usipate chochote. Vunja madhabahu zao, teketeza madhabahu zao, angusha ngome zao. Mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa, mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kukumbukwa. Mwaka huu ni mwaka wa kukumbukwa. Waliosahaulika waweze kuonekana katika jina la Yesu. Vunja madhabahu zao, teketeza madhabahu zao, usiwe na uoga. Nguvu ya Mungu imeshuka. Ingia, ingia sasa kwa maisha yao. Vunja madhabahu zao, vunja madhabahu zao, teketeza, nasema teketeza. Kama utawaonea huruma, watazidi kukufinya. Vunja maagano yao, toka ndani yao, toka katika ukoo wenu, toka katika ukoo wenu, toka katika damu ya kwenu, ingia katika damu ya Mungu ili Mungu aweze kukulinda. Ujuane na Mungu. Vunja madhabahu zao, vunja roho zote za kujinyonga, roho zote za kukosa kuolewa, roho zote za kuolewa na kurudi. Vunja madhabahu zao, vunja roho za kuonewa, roho za kusahaulika, vunja madhabahu zao, vunja madhabahu za mateso, angusha ngome zao. Hakuna mchezo. Mwaka huu ni kupita kupita. Vunja madhabahu zao, vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano ya majina, majina zao ondoa katika maisha yako katika jina la Yesu. Angusha ngome zao. Watu wa Mungu ni watu wa kubarikiwa, ni watu wa kubariki. Watu wa Mungu si watu wa kuombaomba. Vunja madhabahu zao, angusha ngome zao. Ona, furahia kukula nyama, nyama zao zilikuwa na maagano. Toka ndani yao, vikao vyao, toka ndani yao, vikao vya kukurudisha nyuma, vikao vya kukusoma majina, vikao vya kukuzungumzia. Toka na watoto wako, toka na watoto wako, toka na wajukuu wako, toka, toka. Huu mwaka si mwaka wa mchezo, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kusonga kusonga. Vunja maagano yao.
Achilia moto,
Vunja maagano yao, sio kulala.
achilia moto la Yesu.
Huwezi kulala na ukapata mambo ya Mungu.
Mamlaka yao katika jina la Yesu.
Huwezi kujichanganya na dunia ukapata mambo ya Mungu. Toka ndani yao. Hata kama wanakupatiaga nguo, toka ndani yao. Vunja maagano yao.
Katika jina la Yesu. La Yesu.
Toa, toa magonjwa yao. Nasema toa magonjwa ya laana ya ukoo. Toa, toa. Kuna magonjwa ya laana ya za ukoo. Kama hutaelewa, utadumu na magonjwa, na hiyo magonjwa ni ya laana ya ukoo. Watu wakiokoka, magonjwa inakuwa mbali. Toka katika ndani yao. Toka katika magonjwa ya laana za ukoo. Toka, toka ndani yao. Nasema toka. Unanipata? Na ndio unaonaga wale watu walikuwa wanafanyaga miungu zao, akishaweka katumbako kake pale anuse anuse na apige kifua, aseme nataka ukoo wangu kae kama mimi. Hata uokoke, usipong'ang'ana kutoa ile roho utabaki hapo hapo. Maana utaona kuokoka ni kama mchezo tu. Bwana asifiwe sana. Kuokoka ni kitu kilicho na thamani kubwa kubwa, si kitu rahisi hivyo. Haleluya. Uokovu si kitu rahisi. Sijui kama mnanielewa. Uokovu ni kama vile unavyoona president ako na maeskoti ngapi? Mingi. Sasa wewe mtu wa Mungu uliokolewa na ukajua wokovu wako, ndio mimi wanaambiaga watu, mimi wachawi hata siwaogopaji. Haleluya. Lakini mpaka uweze kuelewa uko stand gani, uko stage gani. Kama unaogopa hata ndege imeanguka hapo nje, imepigwa tu na ukuta ikaanguka. Ona nafikiri mchawi yule hata ukutana face to face tutaanza kujikojolea wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kama wale wachawi tutaki kufundisha mambo ya wachawi, maana yake watu wengine bado hawajaingia kidani sana. Mchawi yule kamili kwa na waitaka mwakilambiti. Si hata anaota ndoto. Anaimba wimbo na anapiga hapa pap na anaingia. Na mkakona ukikutana na asubuhi nakwambia ulikula ugali ukawacha ukafunika sahani unaweka ukaweka kijiko juu. Unasema hey, hai kweli wewe unajua kuota. Hajaota. Amekuja mpaka pale ulipika ugali na umekula na amefanya nini? Hata uliwacha shilingi 20 kwa meza. Au unasema tena kutabiri? Mtu alikuja akafungua mabati na akaingia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na anaweza akakuchallenge akakwambia wakati ulisikia bush bibi akipiga kelele, uligeuka hivi. Hai nikalukiege. Alafu nikaona hiyo sosi shaida. Bwana asifiwe sana. Ukaona popo amepita. Si popo. Leo mwenyewe alikuwa kwa survey. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu niambie, kama wewe mtu wa Mungu utakuwa ni mtu wa kuregea. Utakuwa ukinyongwa na mapepo kila siku. Utakuwa ukitatizwa na hawa, maanake wako na power ya kufungua mabati na waingie kwa Na kama huna power ya Mungu ya kufunga kila mahali na kujizingira na damu ya Yesu. Haleluya. Unajua watu sana hawajajua mambo ya wokovu. Wamejua tu kusoma. Si ndio? Haleluya. Na ndiposa unakuta sasa hivi kuna shida ya watu wengi. Wameiga wokovu. Watoto wasikie hapa. Wameiga na hawawezi kupata ile uwezo na nguvu ya Mungu, maana wameiga. Wewe unanielewa sasa? Na hiyo ndio shida ya kanisa sasa hivi. Watu wengi wanasoma kwa sababu wanasoma, lakini hawana wokovu ndani.
Na ndiposa huyu mtu hata kama unamuombea umfanyie nini, hawezi kufika katika ile connection ya Mungu kwa sababu hana nini? Hana Mungu. Sio, unanielewa? Na huyu mtu hata akae kanisani miaka ngapi, kuwezwa na mchawi ni rahisi, maana hako connection na Mungu. Yeye mwenyewe anapenda Mungu, lakini hako connected na nini? Unanielewa? Na watu wengi wanaweza kauliza, mtajuaje kama niko connected? Hata watu wa mataifa watakujua wewe uko connected. Maanake wakizungumza ya kimataifa, wewe uko wapi? Utabebana na hizo roho. Ukikubali kukaa na hao watu kwa miaka, kwa masaa mengi, hata usiku kwenda kuomba huwezi kuomba. Unanipata? Huwezi kwa nini? Zamani walikuwa wamesha kuingiza ni wao. Ndio mnanipata kwa sasa? Ni wa? Sasa wewe ukienda kanisani ama uende kumjua Mungu zaidi, wao watakuwa na ugomvi na wewe. Sasa wanataka kukuvuruta mpaka ufanane na wao. Ndio unanielewa sasa? Na ukifanana na wao hakuna siku utaweka nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Hakuna siku. Kwa sababu gani? Nataka unielewe, watu wengi wamekaa hawana nguvu ya Mungu, ndio wanawezwa na mambo ya dunia. Ndio unanipata sasa? Kuna mambo ya kuomba inayostahili pengine uombewe na mtumishi, lakini kuna kitu cha rahisi tu uombe na shetani afanye nini? Aachilie. Lakini kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yako haiko, hata jina hili linaloitwa jina la Yesu hulielewi maana yake na hulijui power yake. Haleluya. Hulijui? Ndio unaona watu wanasema katika jina, katika, yani ni mchezo tu. Na shetani, unajua shetani anajua kila kitu. Sasa shetani anakuangalia kama wewe huko katika Mungu, atakuchezea sana. Na ndiposa unakutaka hata mtu ameokoka anaenda kujiweka kama. Maanake hana connection na Mungu. Hata huyo mzee wa kanisa. Kuna dada mmoja alikuwa mzee wa kanisa sana, kubwa sana. Naomba kwa maombi, anafunga sana, sana sana. Lakini alikuja kujiua na nini? Kwanza alianza akakunywa sumu, tukamuokoa. Kaka alikuja kujiua tena na nini? Na kamba. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hakuna connection ya Mungu. Kama utakuwa na connection na Mungu, jambo likitokea, kama ni majaribu, yule Mungu aliye ndani yako atakuzungumzia. Haleluya. Wapendwa, nataka uelewe kwamba unapotembea uko na Mungu. Lakini kama utampatia Mungu nafasi ya kukosa kufanya kazi kwako ndani, hawezi kufanya. Sio, unanielewa? Na ndiposa unakutaka watu wengi wale wa Mungu wameenda kutenda dhambi kwa sababu hawajawachilia Mungu afanye kazi katika maisha yao. Wamekaa kiholela. Na ndiposa unaona sasa hii kanisa linatukana sana kwa sababu watu wamekaa kiholela. Hawajulikani hawa ni wa Mungu ama ni wa huko. Ukiwakuta kwa disco, hehe, ndio hapo mwisho. Ukiwaingiza kanisani ndio hapo mwisho. Sasa ile roho ya huko disco wameleta kanisa. Unafikiri Mungu ataonekana hapo? Watu watabakiki na magonjwa, watabakiki na shida. Watu wanataka kwenda ng'ambo, visa unaweza kung'ang'ana nayo miaka 6 haitoki. Kwa nini? Ha? Haleluya.
Amen.
Kwa nini?
Umejichanganya.
Changanya. Biblia inasema wazi, Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitatenda. Kwa nini tunafunga na kuomba na hata tunaomba kwa hilo jina na hakuna kitu? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hatuliheshimu lile jina, hatuheshimu yale mambo ya Mungu, hatuheshimu yule Mungu. Hebu tufanye mpango ya kuheshimu yule Mungu. Muone vile Mungu anafanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Nimesalimiwa sana na watu wa Ronge. Nilikuwa Ronge juzi. Na nimeshukuru yale maombi tunaomba hapa imefanya kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nilikuwa hapa kila siku naomba. Nilikuwa naomba ile ukuta. Kuna ukuta ya hizi madini. Haleluya. Ukuta za dini. Za dini. Sasa ni shida ni hii. Wewe uko katika kanisa hili, wewe unauliwa na magonjwa. Uko kanisa hili unauliwa na magonjwa. Uko kanisa hili unauliwa na magonjwa. Na kuna mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuvunja hizo magonjwa. Simwachilie watu waombewe. Bwana asifiwe sana. Sasa hata kama wewe uko mchungaji na uko na watu wenye pressure, uko na watu wa sukari, uko na watu wenye kuzimia, uko na faida gani? Una faida hapo kweli? Kuna mtu ako na watu wake? Hakuna. Watu ni wa Mungu. Sasa Mungu, ninashukuru Mungu kwa sababu nilienda huko nikakuta wapendwa wote wanahubiri Injili, hata huwezi kujua huyu ni wa gani, huyu ni gani gani, na wanamuinua Mungu. Ndio ile jiji la kwenu liweza kufanya nini? Funguliwa. Lakini kama utakuwa na jiji ya kuambia kwamba sisi hatutaki mhubiri fulani aje kuhubiri hapa. Hii sisi hapa hii kanisa ni hii area yote ni yetu. Utakufa na magonjwa. Unapata? Na wakati huu mimi nilikuwa ninazungumza nini? Revival ile ya tene waigwa 75. Unaisikiaga dada? 75. Ulikuwa kiasi gani? Ulikuwa me?
Sikuwa nimezaliwa.
Basi. Revival ya wakati huo ilikuwa ni mo? Na hiyo sasa hii wingu ndio ilikuja ikaja kapotelea 80 something hapo. Sasa ikakuja sasa saa hii kutoka 2022 hapa katikati sasa hiyo wingu imefanya nini? Sasa ndio hii sasa inakuja iko 23, lakini sasa hii wingu ni kitu cha kupita. Sasa watu wakienda wakichelewa, kama hawatatolewa magonjwa, miungu na mizimu iliyoshindikana kwa miili yao, watabaki hivyo hivyo. Maana hii ni wingu inapita. Bwana sasa hii revival ni kitu inapita. Ni kama vile unasikiaga winter na summer. Sasa ikishapita hatujui kama itakuja mwaka gani. Bwana asifiwe sana. Wakati Roho wa Mungu alirudia kanisa ni wakati huu. Sasa wale watabaki na mambo yao, watabaki na mambo yao. Wale na wadadanganya ati msiende kuombewa. Wewe uko na kansa, unaambiwa usiende kuombewa na mtu. Mjinga ni nani? Wewe uko na kifua kikuu, hutaki, unaambiwa uende usiende kuombewa. Wewe ni wetu. Huyo mtu si wa dini yetu. Yesu hakuleta dini. Yesu alileta Injili.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yesu alileta Injili. Na wakati Yesu alileta Injili, Mafarisayo wa kupinga watu walikuwako. Na mpaka saa hizi watu kwanza ndio wamezaana sana. Na nipata sasa. Sasa wewe unapokataa ukweli, Yesu akafundisha akasema utakapoifahamu kweli, kweli inafanya nini? Weka huru. Haleluya. Sasa wewe kubali kweli, kisha kupata kweli basi Mungu atakuheshimu, Mungu atakuponya, Mungu utajuana na Mungu. Kila hazina ambazo zako zilienda na shetani, Mungu anakufungulia. Fungulia. Tuende katika Biblia, tuende moja kwa moja. Kwa tunaenda wapi? Tunaenda Warumi. Warumi 8.
Warumi 8 kuanzia hapo 1. Yeah. Nimepata
Warumi 8 mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza tasoma. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aihukumu dhambi katika mwili.
hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulikuwa ndani ya sheria usizini, lakini tunazini, maana hizo ni sheria. Haleluya.
Amen.
Usiibe, naiba. Usione kijicho, na una kijicho. Usimuonee mwenzako wivu, na una wivu. Ili Mungu aweze kubadilisha mwanadamu aingie katika ukweli wa Mungu, ilibidi kuwa na gharama kubwa. Haleluya. Akatoa Yesu Kristo aliye na mwili kama mwanadamu, akaja kama mwanadamu na akaja akazaliwa na mwanadamu, ili wewe ulio katika sheria ufanyiwe ukarabati. Haleluya. Ukarabati ulio ndani ya Kristo, ili uweze kusikia sasa sauti ya Mungu. Haleluya. Sasa utakuta mtu ako ndani ya kanisa lakini bado hajabadilishwa, na anakusalimia Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama ni kuimba anaimba, kila kazi ya Mungu anafanya, lakini huyu mtu bado ako na shida, maana halisikii neno la Mungu. Haleluya. Bado hajaelewa kwamba Yesu alikuja akaondoa sheria, kwamba aweze kuwa ndani ya neno la Mungu, aweze kuwa ndani ya Mungu, aweze kuwa ndani ya mwili wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio channel ama challenge ya mwanadamu anayeishi katika ulimwengu huu alio nayo, kwa sababu Biblia inasema wazi, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Haleluya.
Hallelujah.
Walio ndani ya Kristo hawana matatizo, hawana shida, hawana hukumu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawana matatizo. Wakiita huyo Mungu katika jina la Yesu, lazima Mungu, hata kama alikuwa anasikia simu za Taveta, asikia simu za wapi, lazima asimamishe hizo simu, asikie ni mama nani anayelia hapa katika hapa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mtu aliye na channel ya Mungu, huyo mtu maombi yake haombi mengi, maana ndani yake akona sauti ya Yesu, ndani yake akona roho wa Yesu, ndani yake akona uwezo, ndani yake akona uzima, ndani yake akona uhai. Halo? Kama mwanadamu atajua hiyo siri, hakuna siku mwanadamu atateseka. Watu wanateseka kwa sababu wanamuita Yesu wasiomjua. Hata akiambiwa Yesu anaponya, alikuwa anaponya wakati ule kina mtume, Mtume tunawasikia, lakini si wale wakina Simon Petro alienda. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati kwa wakati Mungu anainua watumishi, Mungu anawainua, anawainua, anawainua. Kina Simon Petro walienda, kina Zakaria walienda, kina Yeremia, kina Ezekieli, kina nani walienda. Sasa kuna kina Ezekieli wa wakati huu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ndio hapa Yesu anasema wale walio katika Yesu hawana hukumu, hawana hukumu. Maana Yesu ndio mwenye hukumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndio mwenye hukumu.
Amen.
Ndio unasikia watu wanatatizika. Oh, sijui nini? Oh, sijui tusome siku gani? Oh, sijui, lakini Yesu Biblia inasema nini? Mwana wa Sabato ndio Sabato. Sabato ndio mwana wa Yesu, ndio mwana wa Sabato. Hiyo ndio kitu kimechallenge watu. Watu wanafuatana na sheria na hawana roho ndani. Haleluya. Kama watalifahamu neno la Mungu la kweli, kama watakubali kukarabatiwa, wabadilishwe na waingizwe katika roho wa Mungu, basi watajua neno la Mungu na wataogopa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiposa watu la kanisa lazima lifundishwe sana. Kanisa lirudi katika ile msingi yake ya kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja nilikuwa nafundisha kanisa. Mwambia mimi kulingana na imani ama kulingana na maono ama kulingana na msingi wa kanisa la Mungu, kama unatoa hata hujaomba, yani hujapiga simu, hata siku hizi kuna masimu. Wakati huu kulikuwa kuna simu. Na mtumishi wa Mungu amejitayarisha, anatoka Nairobi. Wakati huo nilikuwa Taveta, nilikuwa Narok. Anatoka wapi? Nairobi. Roho Bwana tayari amenionyesha mchungaji anakuja. Na watakuja wawili, atakuja na mkerimani wake na atakuja na fulani. Na tayari mimi natayarisha kanisa kwamba kuna mchungaji anakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama nilikuwa ninatumwa sasa niende mahali, namwambia mama yenu huyu, kuna mchungaji atakuja hapa, atanikuta siko, tumikia mtumishi wa Mungu. Wadada wakija watumikie watumishi, mimi tikiti ndio hii, mimi nime. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nikienda pale nikimaliza huduma, yule mtumishi ataambiwa na roho, yule mtumishi ninataka kwenda leo, lakini mtumishi anakuja kesho. Asiendi, nitamngojea. Kuja vipi? Hai. Nimelishwa vizuri na dada, nimelishwa vizuri, hata tikiti yangu mimi nimepewa iko hapo. Lakini nimesema siendi mpaka nikungoje mtumishi wa Mungu. Uniombee. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa lilikuwa katika channel ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini saa hii kwa sababu watu hawajaunganishwa na Mungu, hawajaunganishwa na ukweli wa Mungu, mtu atakuja hapa na aseme ati ametumwa na Mungu. Na mseme, asante sana Mungu, umetuma Mungu. Kama umetumwa na Mungu lazima mimi hapa nijue. Haleluya.
Amen.
Na tena hata mke wangu ajue kuna maana siendo atakuja kumpikia. Ama nitaenda jikoni kupika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atafunuliwa anapikia mke. Hata kama amekuja watatu, Mungu atamwambia kuna wageni wanakuja. Hakulagi chapati, nenda ulete muhogo sokoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakulagi nini ugali sana, nakula kitheri. Mtu kufika anakuta kitheri inachemka. Hata kweli wewe mtumishi wa Mungu, hata kufika tu pale kazi, akisikia tu kitheri na yule dada, hata kama ni ndugu, anaanza kukushukuru pale mlango, hata hapo nje. Kweli Mungu umenituma kwa wakati wake, nami kweli roho wako ametangulia. Lakini kanisa kwa sababu lilienda likaingia msituni, likaingia huko sijui wapi, watu wanasikia maroho za chini. Hai, nimetumwa na Mungu hapa. Iko dada hapa kuna shilingi 3,000 atanibariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio kitu kimetesa kanisa.
Endelea na sanduku.
Mstari 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao Roho mambo ya Roho.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kuna challenge kubwa ama yani mambo mazito. Watu wengi wanaona hizo kama torati zisifuatwe ati za zamani. Lakini Yesu akikuja alisema hii nimekuja kuiweka nini? Nguvu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio ati torati ati kwa sababu iko pandele tusisome. Torati lazima tuisome.
Amen.
Uogope Mungu.
Amen.
Sasa kabla ya kufundishwa kila siku, dada, usizini. Dada, ndugu, sasa Yesu akishaingia. Halo? Yesu akishaingia nini? Akishaingia ndani. Hata kama ni ndugu na dada wanasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukianza kuona kama dada umeanza kusimama, ameanza kuchora chora nane nane hivi chini. Haleluya.
Yeah.
Roho wa Mungu akiwa ndani anasema huyu ni wa pande ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mmezungumza na dada tayari amekata majani. Wewe jua ni wa pande ile, usingojee ati mhubiri atakuja kukuambia ati usizini. Hiyo ni shauri yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba wa mwili ni wa mwili na wa roho ni wa roho. Sasa kufungwa mesio ingurama hizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu akiwa ndani, kama wewe uko katika roho, umezungumza na dada tayari majani ameanza kuikatakata hivi. Wewe jua hapa ni wale wale, kuna shida, kuna shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapata? Na hiyo ndio kitu ambacho kimetesa kanisa. Nacheka. Hiyo ndio kitu kimetesa nini?
Kanisa.
Kanisa. Hata si hata ni wasichana, sipigani hata wasichana peke yake. Hata wamama ambao wameolewa. Dakika kidogo amekutana na ndugu. Tayari majani ametolewa. Kwa hivi na gani na ni wale wale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ona fikiri wakati nilitumwa na Mungu hapa ningekuwa mtu wa, unaona ofisini kwangu kiboko ilikuwa hata sasa hivi bado iko ndio ile. Unapata? Maana akakuna Apostle, sioni hata viatu ya dada. Yesu sijaona. Mimi nimesha nilikuwa naichomoa. Wakati kweli na kwa hili na gani? Mimi sijafanya, siko kwa hiyo mchezo hapo. Unauliza leso ya bibi yangu unataka uifanyie nini? Au unauliza sabato ya bibi yangu? Mimi hapa naishiki mansolo na Yesu. Na ukicheza kiboko kiko hapa. Basi nini? Nilombieni eti. Hata kwanza sikuombie. Fuata mlango uishie huko. Wewe ukuja kwa maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa walio katika Kristo mwe mkiwajua, na walio katika Roho mwe mkifanya nini?
Wajua.
Mkiwajua, Roho wa Mungu atakaa ndani yenu na Mungu atawajua. Haleluya! Na mtajulikana na Mungu mwenyewe.
Amen.
Hata kama watu watasengenya, lakini Mungu atawapigania.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya Mtume Paulo alipojulikana na Mungu, alipojulikana na wanadamu, hata wakati walifunga na kuomba wamuue, Kulitokea mtu wakuja kusema kuna watu wanafunga na kuomba kwa sababu ya Paulo wa Mungu. Sasa kama wewe bado hujajulikana na Mungu, jaribu. Fanya nini? Jaribu ujulikane na Mungu.
Amen.
Endelea hapo chini.
Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Mnanipata? Nia ya mwili mauti ni nini? Ni kifo. Haleluya.
Haleluya.
Na ukiwa katika mwili, unaona waliokatakata majani na kuchora nane chini hivi, mauti ndio unasikia unapatwa na ukimwi. Mauti ndio unapatwa na kishono. Kwanza nimesikia kuna kishono nyingine imekuja ambayo haina dawa. Wacha zile za zamani zilikuwa ziko na dawa. Sasa hiyo imepita ukimwi. Nacheka, mimi nawaambia mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna wale ambao wanasema kwamba hai, nilikuwa nasikia mzee mwingine kama tu alikuwa anacheza. Nilikuwa nafanya kazi huko wakati tuko estate tuko. Hai, kina dada mnaogopa ukimwi. Ukimwi ni kama malaria tu. Na unafikiri mzee wa miaka ngapi? 80 something. Hey. Na ukimwona ni kama kijana tu. Lakini anaambia watu, nyinyi mnaogopa ukimwi. Ukimwi ni kama malaria tu. Na wakati unajua ukimwi ilikuwa haijapata nini dawa. Na anawachochea moto. Lakini dada mnaogopa ukimwi. Ukimwi ni kama malaria tu. Adui anawaambia, kwani hata hivi si mimi niko naye. Na ni ujanja. Nataka kuporomosha wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama utaelewa Mungu, hata hiyo mambo machafu huwezi kuwa nayo. Haleluya. Huwezi kuwa nayo. Kwanza akili yako na mawazo yako yatakuwa yamebadilishwa. Haleluya.
Haleluya.
Na ndiposa unakuta saa hii kanisa liko na problem kwa sababu watu mara nyingi hawafundishi neno la Mungu. Hawafundishi kuogopa Mungu. Hawafundishi kuogopa neno la Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Kama neno la Mungu litajaa ndani yako na mambo ya Mungu yajae ndani yako, hata hawa wachawi unasikia mchawi atakuwa akikujua. Tena unakunywa maji kwa fulani. Hey, mimi sifiki huko kwani si mnanijua mnaniita mwanvanga abanga. Haleluya.
Haleluya.
Wewe nimekumanya. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uelewe Mungu. Ukishaelewa Mungu, hata dhambi inakuwa mbali. Haleluya.
Haleluya.
Lakini kama wewe ni mtu wa kukatakata majani, wamekujua. Watakujua. Na watu wa kuchora chora nane wanakujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata wakiingia kama ni hapa Josa watajua mama fulani ni wa majani maya. Sasa wanajua. Baichiputu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanajua. Wakiingia kama ni undani wanajua. Hai. Umekuja mgeni hii. Unataka mgeni? Hey. Namba zake ndio. Wewe huwezi lala na baridi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ni yale yale maroho. Fika hela la Bwana asifiwe, Bwana Bwana asifiwe. Halo mwenzangu nani? Hata mimi nimekuja mgeni hapa lakini nasikia wewe unapokea wageni. Ukapatikana na hiyo tu namba yako. Ani?
Na 15 kikuja kuja na chipsi na nusu kuku ndio tutashiba. Wanakujua. Bwana asifiwe sana. Eh? Wanajulikana. Na watu wa Mungu lazima wafanye nini? Wajulikane. Haleluya.
Haleluya.
Sasa sisi si watu wa kuchanganywa. Ukitaka Mungu afanye kwako, ukitaka Mungu afanye kazi kwako, usio mtu wa kujichanganya. Haleluya.
Haleluya.
Hata nilikuwa naambia wachungaji juzi, kama mtajichanganya wapendwa, hatutasikizana. Hata vile mnanisifu, mtumishi wa Mungu atakinyosha mkono namna hii, miujiza inafanyika. Mimi si kwetu, niling'ang'ana kujitoa na nikatoka kabisa, na mpaka wakapiga right, huyu mtu si wa kwetu. Haleluya.
Haleluya.
Mpaka hata ng'ombe zao wakisema wanaenda kuua, mimi hata siko hapo. Hata kama ni mchango siko. Haleluya.
Amen.
Wakitaka kukunasa watakunasa. Sio kama mnanipata? Watakunasa kwa mambo yao. Lakini ukisimama na Mungu, Mungu atakutetea.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mungu atakupigania.
Amen.
Sio unanielewa hapo sasa? Sasa kama utakubali kupiganiwa na Mungu, simama kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Kama nako unataka kupiganiwa na wanadamu, shuka kwa wanadamu. Eh? Nikusheretere. Endelea hapo chini.
Mstari wa 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Hapo, haleluya. Halafu hapo, haleluya.
Amen.
Wewe ukiona mtu hata kama anasema Bwana asifiwe na unamwambia mambo ya Mungu na hayako kwake, jua kwamba ako kwa upande wa mwili. Haleluya. Na ndio hao watu wako na challenge kubwa. Anaweza akakwambia mambo ya Mungu kabisa, lakini yeye kwake ndani hajakama. Dakika kidogo tena unamwona kwa ugoro yake ameweka hapa ndani. Dada nichukua sinde. Tulikuwa naimba sahi. Hai. Ya Kaisari upatie Kaisari. Na mwili upatie mwili. Na roho patie roho. Haleluya. Sema mama mama. Unanipata? Kaisari patia Kaisari. Yuko unajua ni mwili mmoja huo. Haya, ya mwili patwa majani katakata, hiyo ni ya mwili. Haya, ya roho kanisani. Anga, chini, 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 hapo ndio kwa roho. Sasa wewe mpaka uelewe huyu mtu ni wa Kaisari ama ni wa mwili ama ni wa roho. Bwana asifiwe sana. Sasa mpaka huyu mtu atoke hapa, atoke hapa aingie kwa roho. Bwana asifiwe sana. Na ndio sasa watu wengi wamepotea. Mmoja alikuwa anakaa mkoa Mombasa kidogo. Kaambia, ndugu, najua injili yako unahubiri namna hii tatatiza hawa dada. Najua hawa dada wanaleta inaitwa nini? Zile za kizungu zinaitwaje? Euro. Dola. Hii dola bwana, ukimwombea akipata mzungu atakupatia dola. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu unajua sasa hivi wako hapa kwa nini? Kwa Kaisari. Alafu aingie kwa mwili. Maana yake akitoka Wakienda hapa si watakunywa kwa Kaisari, wakunywa ndio apate mwili hapa, apate dola. Haya, asubuhi ako kanisa. Sasa Bwana asifiwe sana. Na unajua huko bichi huko wanakuwa na nguo za huko ni zile ndogo ndogo, rada kuchwa kuchwa kabisa ndinyini nariangirwa kwayo naingizwaga hapa hivi renda renda rwailo imbiri. Bwana asifiwe sana. Kona me sasa na kakibeti kadogo hapa, najua hapa kwa sababu ni usiku hajavaa chochote. Kifika huko ndio inaenda kuvaliwa sasa. Inafika hapa na hapa basi. Na niangalia, nakwambia. Kukutana unaweza kufikiri ni kajini kamepita ama ni mtoto wa shetani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kende kitimuke huko. Kitimuka zaidi huko, msako umezidi. Kwa hiyo unaweza kufikiri ni kama majini zinakimbia. Malona mgochi mani mwingine anakuja kulala nini? Katika jina la Yesu, maana ameokoka. Maana hakujua, ngambia leo kuna msako. Mtoto wa watu hana chochote, tafanywaje? Huyo ndugu atafute suruali alikuwa ameitupa huko aje amfilishi. Sasa fanya nini? Kumechacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama wewe mtu wa Mungu hutaelewa mambo ya Mungu, utakuwa ukitatizika, utatangatanga na utaenda kukutana na grupu kama hizo na zitakumaliza. Sasa wewe dada, wewe ndugu, wewe mpendwa, uweze kuelewa huyu mtu unayetembea naye ako na channel gani? Maana akiingia pande hii ni haleluya, akiingia pande hii ni ya mwili, akiingia pande hii ni ya Kaisari. Endelea hapo mbele.
Mstari wa 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kama utakuwa ndani ya Roho, haleluya, hata kama kitu kitatokea kilicho kinyume cha Mungu, lazima Mungu signal ilikuwa hapa ndani.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Hata kama ni wale wasichana wale wa sasa hivi wanataka kuolewa, tazungumza na kijana. Ukiona kijana anakuzungumzia na anaangalia huko mashariki, mara anaangalia huko, mara anafinya muziki, mara wewe jua huyo ni wa pande. Na kama uko na Mungu hujajichanganya, Roho hapa atakwambia huyu mmependana, lakini ni wa kukuchezea. Unanipata? Hata kijana roho hapo ako hapa ndani, huyu amesema niende na yeye, lakini sintamuoa. Ameona pochi ama amesikia shangazi yangu hakuna gari, ndio ananifuata. Roho hapa ndani atasema haleluya, atafanya nini sasa? Na unaona watu kama hao wameambiwa na roho, nasema kwa sababu nimechelewa, haizo ataenda kae miaka ngapi? 2. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua miaka 2 tayari amezaa mtoto. Sasa hata kufua maji unajua hafui, amefuga kucha, anashika nini namna hii.
Haya, unajua hizo shilingi 20 aliwachua anunue sukuma. Bwana asifiwe sana. Jioni Bwana amekuja. Vipi mambo vipi my dear? Kwani unafikiri nikiona chini bwana maji nasikia mchefu chefu. Sasa ile 20 20 si nipatie ile mtoto yule anapenda biskuti nimenifulie. Sasa tutalala njaa. Ah, wewe utajua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini Roho alikuwa ameshamwambia. Alikuwa amemwambia huyu amefuata nini? Pochi. Sasa utaanza nyuma yake ndio utasema unajua nilizarau mambo ya Mungu. Niliambiwa huyu amefuata pochi. Hata sasa hii naona pochi. Baada ya siku chache kutawachua mtoto wako hapo. Sasa wale unafikiri atachelewa? Oh, hachelewi. Ama siku chache kidogo nasikia passport imeingia, mtu anaenda Qatar. Maisha na bibi yako hapo. Jamani, nataka maombi. Maombi bwana, ulikataa kusikia sauti ya Mungu. Endelea hapo, hata kama tutakuombea kweli, tutakuombea tu.
Mstari wa 10.
Lakini
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi.
hapo, haleluya.
Haleluya.
Kristo akiwa na wapi?
Ndani yenu.
Akiwa ndani yenu, mwili umekufa. Mambo ya kama ni msichana kuona kijana na mrembo anaanza kutoka na mate ovyo ovyo na kukatakata majani, ako alati kusikiza huyu kijana anasema nini. Bwana asifiwe sana. Ni mambo ya kunipotezea wakati ama ni mambo ya kufanya maisha? Haleluya.
Haleluya.
Wakati kanisa lilikuwa na hiyo msimamo, Roho wa Mungu alikuwa anatembea katika kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati kanisa lilikuwa na msimamo, kanisa la Mungu lilikuwa linasimama katika ukweli wa Mungu. Siku moja kulitokea njaa sehemu za Njorojoro, wakati tulikuwa na roho. Mama anakuja anaomba kabisa, nena na lugha. Mimi Mungu alinipatia neema, nikasikiza leo, Bwana unasemaje? Kuna kanisa lako. Kumbe dada hapa amewacha Bwana, amemkimbia, anaomba Bwana amshukishie, atume Bwana kwa kanisa apate. Unasema nini? Dada amewacha watoto na njaa na bwana na njaa, na wale wamesikizana, ukienda dada, ukimaliza wiki moja utateremka na gari fulani mkuu. Okay. Dada nanena na lugha hapa kabisa. Bwana utume mtu, bwana nanena kwa lugha. Bwana utume mtu. Kuna shida ile Bwana nimemwacha huko. Unipatie Bwana hapa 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 ndio kuna chakula. Bwana unasema nini? Bwana akanipatia tafsiri. Bwana asifiwe sana. Nikachukua nafasi ya kufunga hiyo anga. Maana atachanganyisha vijana hapa, atachanganyisha hata wa mansolo wako hapo kanisani. Nilikuwa na wao wengi tu. Bwana asifiwe sana. Mwisho wake alipokuja kugundua kwamba ile network yake nimeifunga, alikuja wacha hiyo kanisa kaenda kanisa lingine. Bwana asifiwe sana. Nikaenda kupata ripoti mwingine akatumwa hapo. Nasikia kuna kanisa la mtumishi wa Mungu liko na uwezo na nguvu na mamlaka sana. Nenda liko anaitwa Wagadhe, nenda huko. Utaue bibi alikuwa anasoma. Kufika ambia yule mama fulani hivi na mwenye kunena na lugha sana. Ah, siku hizi hayuko hapa. Yuko kwa kanisa lingine huko. Haya, huko naye bahati alipofika tu hawakujua anga. Siku mbili, siku ya tatu. Hai, ndugu, Kuona kwa maono. Kweli Bwana ni mwema. Tayari amekata majani. Na nimekuona vile vile ulikuwa unavaa, ulikuwa umevaa koti. Na mwanya hapa. Ai, Bwana asifiwe sana. Haleluya, tuombe. Mungu ametimiza. Nikuja kusikia ndugu fulani ndio nyuma yake tena kasikia, oh, unajua ile mzee aliwachwa na watoto 5. Na walisikizana kama wale wengine, hata wale wadada wengine wamerudi kwa mabwana zao. Mwingine naye alitoka huko, alipeleka chakula na akamwachia bwana, hakurudi hapa kwetu, akaenda kwingine, akaenda kuolewa huko. Bwana asifiwe sana. Lakini hapo Biblia inasema nini? Na Kristo akiwa, hebu rudia hiyo kifungu.
Mstari wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Ehe. Yes. Roho yako itakuwa hai. Haleluya.
Haleluya.
Roho itakuwa nini?
Hai.
Hai. Sasa mambo yakikuja ya kidhambi ya kikuu, hiyo ni ya kukufa. Maana dhambi ni mauti. Dhambi ni kifo, lakini roho itakuwa hai.
Amen.
Sasa mambo yanayokuja yakiwa yamekufa,
Yes.
wewe utakuwa hai. Unanielewa hapo sasa?
Yes.
Utakuwa ukiona peupe, hata kama atajipaka mafuta kiasi gani. Siku moja alikuwa anafundisha Mombasa. Dada mmoja alikuwa ni mtisedi, alikuwa na zile suruali ikivaliwa na huyo dada mkiwa hata hii kanisa yote yatetemeka namna. Sasa rose madamu zikana. Bwana asifiwe sana. Nilikuja kutanaga na yeye wakati ule nilikuja Mombasa siku ile jeni. Alikuja okoka. Ananiambia mtumishi wa Mungu. Tena tu siku hizi hata Mungu alipomuokoa amenona kwa hapa hivi. Alikuwa na pastor yake, natubu mtumishi wa Mungu, kweli mtumishi wa Mungu. Mimi nilikuwa naona ile nini nilichomaga. Kwa nimeinunua mahali nikiingia kwa kanisa hivi kanisa lote vijana wote wanatetemeka namna hii. Hata wakiketi hivi. Hata vijana hata wazee wakiwa wanatetemeka hivi kama sanga la vre. Amasa vinyanganyanga vakabila kindo mudu ga. Bwana asifiwe sana. Na alibabaisha, lakini nikamwambia dada, hapa uumi kitu. Lakini nakuambia uokoke. Alikuwa anauzaga nini? Hii screen inaitwa nini? Hizi za barafu barafu hizi.
Ice.
Ice. Mbia wewe mtumishi wewe mjinga sana. Hey. Wenzako wanabomoa vitu na wewe unakataa vitu. Anasema wazi, si ati anaficha. Naficha. Asafichi. Mwambie si hapa. Hapa ni moto, okoka. Sasa mwanamke wa watu nilimwombeaga, mwisho wake alikuja okoka. Alikuja akatubu wakati tumeenda Mombasa. Mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ai, uniombee hiyo kitu iondoke katika anga yangu. Kwa naona kweli nimetesa wachungaji sana. Kaulizwa na mchungaji wake, kweli huyu ndio ulikuwa unasema mimi nilizunguka kabisa, lakini kuna mtumishi mmoja tu ndio roho yake ngumu sana. Na mimi siku ati naenda giza giza mchana, mimi nawaambia nini? Naogopa vitu ziko hapa. Sasa niko na kai na ice tena vitu ziko hapa. Hata mapasta wenzako wanabomoa, wewe unalala hapa. Na kweli alikuwa afichi. Bwana asifiwe sana. Ya Kaisari mpatie Kaisari. Ya Roho mpatie Roho.
Huyo aliharibika.
Haribika wapi? Bila hivyo injili hamwezi kuhubiri.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bila hivyo injili hakuna. Ona nafikiri yule mama aliyekuwa pale Samaria. Ona nafikiri alikuwa mchezo. Yeye alikuwa hachotaki maji asubuhi. Maana asubuhi ndio wanawake wanataka sana. Mchana wakati wachungaji wanapeleka ng'ombe mtoni. Bwana asifiwe sana. Akaketi pale. Yesu sasa ile ase Yesu anakuja. Ndio nipata huyu leo we. Na alikuwa. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati yule Yesu alipoanza kumchapa injili, sana uso wa Kaisaria tena. Kwani unasemaje? Unajua tunangoja hata babu zetu walikuwa wanahubiri huko na omba milimani nini, hata tulikuwa naambiwa kwamba kuna Masia anakuja. Basi unayezungumza naye mwenyewe. Basi nataka maombi basi. Ndio ulete mume wako. Hakuna. Dad. Can I prophesy you? Tabiri basi. Watano. Hata kuna mmoja wa sita kwa nyumba. Wewe ni nabii. Wewe ndio umesema. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo yote umesema. Ai basi. Wacha hata ule uko kwa nyumba nende ni mkamfukuze. Dili imejulikana. Akakimbia akaenda akamtoa. Na alipomtoa akarudi akiwa na watu wengi sana kusema kwamba kuna mtu amejua mambo yangu yote. Na akapata Kristo. Hebu rudia hiyo. Rudia, umefika ngapi?
Mstari wa 10.
Rudia hiyo ya 10.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Endelea tu.
Basi kama ni hivyo, ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiisha kwa kuifuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo iko wazi kabisa. Si kilambo chibisu, si kitu kilichofichwa. Kwamba na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Haleluya. Tunaenda kwa sababu ya haki na imani. Hatuendi kwa hizo sheria. Hizo sheria zilikuwa na wale watu walikuwa hawana roho. Bwana asifiwe sana. Zilikuwa na watu ambao hawana Kristo. Kristo akishakava ndani yako, hakuna mahali huwezi kufika. Hata unaona watu wengi hata wanafanya biashara. Biashara kama unafanya bila Kristo, hakuna mahali itaenda. Haleluya. Ndio unakutana watu wanasema, oh, hapa Taita kuna nini? Mtu anafanya biashara mpaka inakuwa nzuri, alafu mwisho wake inaanguka. Kwa sababu kuna madhabahu za Kitaita. Unapata? Ambapo haitaki nini? Biashara. Na kama utafanya biashara bila Mungu wao, kuna yule Mungu wa Kitaita. Ushammanga sasa.
Na wewe utapewa hiyo manga, utafuga nayo na utoi sadaka. Hata kama ulipewa magari, hizo magari zitaenda tena na miguu. Tunaona wale watu wote walipewa madhabahu za Kitaita hapa wafanye nazo biashara, wanaendaga na miguu. Sasa haleluya.
Hallelujah.
Na wale wajanja wanajua wakikuja hapa, hai, unajua ukienda kwa nini? Ukienda kwa Roma ukae kama Mroma. Naoa msichana wa Kitaita. Msichana wa Kitaita atakuonyesha mambo ya madhabahu za kwao. Hizi ndizo za utajiri. Utaweka pale, utaweka pale. Kama ni ng'ombe asubuhi kikamuliwa. Kama ni mchungaji nataka kabila fulani. Akikuja hapo ukimwambia asiogage kwa siku 7, nguo asibadilishe, akue kama charachara tu, maziwa. Sasa watakaokuwa ndani ya Kristo, Bwana Yesu, watakuwa katika haki.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna biashara zao zitakazorudi nyuma. Maanake wako na Kristo, wako na Mungu, wako na mfalme wa wafalme. Haleluya.
Hallelujah.
Biashara ni za watu wa Mungu, si za watu wa pande ile.
Amen.
Na ndio unaona watu wengi sana huwa wanateseka. Oh, mtu anabarikiwa tayari wameweka kwa devil worship. Ushamtoka devil worship. Tangu lini devil worship akakuwa na pesa? Bwana Yesu.
Amen.
Anaenda kuleta wapi? Shetani anaweza kutengeneza pesa? Pesa ni za Mungu. Ile kopi wanachukua. Hapo inasema nini? Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha mili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu walio katika Kristo, Kristo anakuletea Roho wake. Hata wakati umefanya kazi umechoka, umeshindwa hata kuomba, unaomba kidogo, Roho wake atafanya nini? Atakuombea.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho wake atakuchunga. Roho wake atakutetea. Roho wake atakufunulia. Roho wake atakufundisha.
Amen.
Roho wake atakupeleka katika kila neno la Mungu unalolitaka.
Yes.
Bwana Yesu. Hata wale ambao wanatoka hapa kwenda kufanya kazi ng'ambo, kama wataenda bila Yesu, wako na shida. Sio, unanielewa? Maana Yesu ndio mambo yote.
Wote.
Unatoka hapa unaenda huko ng'ambo, kama utakuwa na Yesu utakuwa na kibali. Hata kwa tajiri, hata kama wanasema sijui nini, lakini utakuwa na kibali. Bwana Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wale wanaendaka huko wanapata shida. Ukifika huko ni wale watu nilikuwa nawaambia wa kukata majani. Na pale wale watu sio rahisi. Utaandikwa kazi na mwanamke. Mwanamume pengine anafanya kazi usiku, mwanamke anafanya kazi mchana. Akikuja jioni bwana anaondoka. Sio kama unanipata? Sasa wewe ukiwa ni mtu wale wa majani, Kaisari yake ya mwili utafungiwa kwa friji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa pale kama unaenda kufanya kazi huko, ufanye kazi ukiwa katika Mungu. Wachana na mapambo. Haleluya.
Hallelujah.
Wachana kuangalia hayo, huyu ako na mwanya hapa, huyu kama ndio angenioa. Oh! Wale wako pale, ukipita tu kama umepita pengine umekanyaga chini vibaya hivi, mwanamke anakuangalia, huyu bwanangu anamtingishia hivi na kunyorosha. Sasa utategewa CCTV na itakunyorosha. So anajifanya mjanja. Sijifanye mjanja, lakini kama utapokea Yesu utakuwa na amani.
Amen.
Bwana awabariki.
Amen.
Mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Bwana kwa sababu umesema walio ndani ya Kristo hawana hukumu. Baba, katika jina la Yesu, wacha Mungu ukatuondolee hukumu zote. Baba wa rehema, ukatuweke katika haki. Baba, kuna wale wako mbali na neno lako Bwana, ukawavute katika jina la Yesu. Kuna wale wamekata tamaa, kuna wale wako wagonjwa. Baba, naombea hata watoto wanaoenda mashule, wengine wako mbali na wengine wako karibu. Bwana, ukawachilie fedha, ukawachilie dhahabu. Baba, ninakuheshimu kwa sababu ya wale walio wagonjwa umewaponya. Naomba hata kwa ajili ya mikutano inayoendelea Injili, Bwana ukashuke na ukatende miujiza. Asante Mtakatifu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Yes.